Pongeza sana jana sana, lakini jana nilikwambia pongezi mnazotupongeza ushirikiano wa Songwe ni ushirikiano mkubwa ambao ni Mwenyezi Mungu ametupatia, ni bahati ya kipekee. Yawezekana wilaya zingine wanakosa hicho kitu, lakini sisi Mungu ametujalia. Lakini mwenyekiti, ukiona vimeundwa, wanasema ukiona vinaelea vimefanya nini? Haya mambo hayajaja hivi hivi, yana historia yake kama alivyosema mheshimiwa mwenyekiti. Mwenyekiti, leo tunapoona serikali Mama Samia Suluhu Hassan ametuteulia mkuu wa wilaya wa aina hii, namuomba sana mama huyu bana akaa hata miaka mitatu mwe aturekebishe hii wilaya, na akiwezekana baada ya hiyo miaka aendage wapi, akaoge mkuu wa mkoa huko. Mheshimiwa mwenyekiti, hata chama kimetulia, Maburuki si niseme nini, baba watu hana majungu. Zamani kuna watu walikuwa wanaita madiwani watano na kwa marafiki zake madiwani sita wanakuwa ni wadui. Lakini baba umemwona hata anababaika huyu. Hela binafsi anazosema milioni 200 huyu nilizotoa mfukoni na familia yangu, nimewapa vilema, walemavu, wasiosoma, wagonjwa, nimesafirisha maiti misiba, nimetoa michezo, nimeanzisha kwaya kama unavyoziona hizi, nalea makundi mbalimbali, nimeanzisha jukwaa la walimu wana CCM na viongozi wale pale. Nimewapa mpaka viongozi wa kata hata hela za kulimia ufuta walime ili chama kiendelee kuwa mawilayani huko na kwenye kata huko. Mtu mmoja akaniambia unapendelea, mbona umewapa kwenye kata tujawapa kwenye tawi? Hivi mbunge anakuja kuwapa mpaka kwenye matawi jamani. Tunapowapa viongozi wenu wa kata na kwenye matawi mtafaidika, kwa sababu wale viongozi ndio wanahudhuria vikao kama hivi vikubwa. Hawana nauli hivi kutoka Gua au Ngwala Udinde, mtaje uhudhurie kikao hapa, kama una shilingi 10,000 nyumbani utakuja. Tunawezesha viongozi wa kata walime ufuta ili wapate na kalamu na daftari na meza ya ofisi, wajenge na ofisi za kata. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa haraka haraka mpaka Desemba hii, maana yenyewe niliwasomea mpaka Septemba hii, sasa nimeongezea miezi minne iliyopatikana kwa kipindi hicho. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni hela yangu mfukoni, sio ya mfuko wa jimbo. Mfuko wa jimbo mpaka sasa nimeshatoa milioni 185, lakini hela ya mbunge ni milioni 215, hela binafsi. Misaada iliyopelekwa jezi, mipira, umeme na posho za walimu wanaojitolea milioni 3,277,000. Zahanati jimboni misaada iliyotolewa maji na chakula 500,000. Masoko jimboni misaada iliyotolewa maji, chakula na ukarabati milioni 1,850,000. Watu binafsi, wagonjwa, kuani misiba jimboni, ubani la Milambi milioni 15,700,000. Msaada walemavu, wote mnajua wanavyolea walemavu kwenye jimbo langu la Songwe. Jumla mpaka sasa ni milioni 5,500,000. Kusaidia Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, siwezi kusema nasaidia nini, lakini wote mnajua. Misaada iliyotolewa kwa CCM ni pamoja na kuchangia gharama za vikao ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa mpaka taifa, hata kusafirisha watu kwenda kwenye mikutano. Matengenezo ya gari la chama, sasa hivi angalau tumepata gari jipya, lakini siku hizi matengenezo yamepungua. Bima za magari, gharama za mabaraza ya vijana UWT, makambi ya vijana, wazazi na gharama nyingine nyingi za usafiri, wageni toka wilayani, mkoani na taifa. Jumla mpaka leo nimesaidia chama miaka mitatu milioni 66,400,000. Mbunge wa Songwe amechangia Mwenge wa Uhuru, amechangia mapokezi ya mbio za Mwenge wa Uhuru, shamla shamla, mapokezi, makambi, burudani, mpaka sasa milioni 3,760,000. Vikundi vya wajasiriamali amechangia hamasa na misaada fedha kwa mbalimbali, ngoma kama mlivyoona wanacheza hapa na chipukizi, mpaka leo milioni 19,050,000. Vikundi vya michezo na ngoma mbalimbali kama mnavyoona, bonanza za mipira za Simba na Yanga, kila kata nitembea kumuunga mkono Mama Samia kwa ajili ya Mulugo Sensa Cup. Nilitumia milioni 34,048,000. Madhehebu mbalimbali ya dini, mbunge wa Songwe anajichanganya na dini zote, Waislamu, madhehebu ya Kiprotestanti, Katoliki, upadirisho, ujenzi wa makanisa, vinanda, misikiti, ununuzi wa pikipiki na magari kwa wachungaji. Jumla mpaka sasa ni milioni 38,526,000. Huduma za jamii, mbunge amechangia ukarabati wa kituo cha polisi Saza na Mpona, amelipa posho za mganga aliyejitolea pamoja na huduma nyingine jimboni.
Milioni 1,475,000. Wiki ya sheria amechangia 200,000. Nilichukua wazee wa mila wa Ngwala, Wakapalala, wa Udinde na Wagua, tukakaa, tulikuwa tunajadili mambo ya Mlima Kwimba. Nikawapa na posho na nauli za kwenda na kurudi na chakula. Vikao hivyo huwa vinagharimu, na hata hapa Mkojuni akaga na kina mzee Mwambo pale Vatican. Miaka mitatu nimeshakaa na wazee wa mila, nimetumia milioni 3,600,000. Jumla mpaka sasa mfuko binafsi wa mbunge mpaka sasa leo ni milioni 215,137,000. Na mimi cheo changu ni cha kuchaguliwa, mtu afikiri aweke tiki. Sasa anafikiri nini? Lazima afikiri amefanya hivi, amefanya hivi, afikiri mbunge wetu anafanya kazi gani. CCM oyee! Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana mwenyekiti, ziara yako imekuwa ni mfano. Kama nilivyokuambia hata pale kwenye tawi. Nimekaa na wenye viti wa mikoa wengi, akina John Mwakangale, akina mzee Mulukutu, akina mzee Mkola, akina Zambi. Nataka nikuhakikishie, sisemi kwa unafiki. Wewe umekuwa mwenyekiti wa mfano. Haijapata kutokea mwenyekiti ukakaa ukafika pale kwenye mashina unaongea na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na unasikiliza kero za wanachama. Jana umesikiliza kero Magamba kwenye shina namba 2 pale Magamba. Leo umesikiliza kero la Melelani. Na kule Melelani leo kwa kufika kwako na sisi tumejiingiza humo humo. Maana sisi ni maparoko wako, wewe ni askofu. Tumechangia na leo nimewaahidi kuwajengea soko kubwa watu wa Melelani. Haleluya.